Kwamba serikali imewapa madaktari hadi Jumatatu saa 3:30 asubuhi kutia saini mwafaka wa kumaliza mgomo wao na kurejea kazini. Madaktari walikurupuka kutoka kwa mkutano wao na serikali za kitaifa na kaunti Ijumaa jioni katika ukumbi wa KICC na kusambaratisha mazungumzo kati yao. Na kwa upande wake serikali inashikilia kuwa imetimiza masuala 18 kati ya matakwa 20 ya madaktari, lakini muungano wao KMPDU unasisitiza kwamba sharti wapewe ratiba ya jinsi masuala yao yatashughulikiwa kikamilifu. Tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi na mengi.
Be chaired by the head of public service.
Hali ya sintofahamu ilitanda katika ukumbi wa KICC Ijumaa jioni wakati madaktari na serikali walitarajiwa kutia saini mkataba wa jinsi ya kurejelea kazini. Lakini matarajio yalianza kuingia doa pale wajumbe wa madaktari walionekana wakitoka nje mara kwa mara kushauriana kuhusu wanachofaa kusaini kwenye makubaliano. Lakini madaktari waliporejelea mezani, mambo yalibadilika.
Unfortunately, the union came up with other issues and they want to open up what we agreed with them.
Utiaji saini mwafaka wa kurejelea kazini uliofanywa na upande mmoja pekee, hususan wa serikali, sasa umewacha wengi na maswali. Iwapo kweli palikuwa na mwelekeo thabiti kwenye mashauriano, kwa nini pande zote mbili hazikuafikiana kusaini mkataba?
When we arrived here, we knew that we are all coming to comply to the court orders, and we were coming to sign the agreement that had initially been initialed by both parties. However, the union has now introduced other issues.
We negotiated on 8 issues, and today we've not differed in most of them, except for things that they call timelines.
Kwa upande wao, madaktari wanasema wanataka kuhakikisha kuwa hawatahadaiwa.
The issues of Kenyatta National Hospitals, issues of Moi Teaching and Referral Hospitals, issues of Kenyatta University Teaching and Referral Hospitals, issues on Kirinyaga, issues that we had been talking about, even timelines on medical insurance, when it should be provided, time when they will employ the doctors, time when they will do the promotions. We asked them, no, when we were initializing the document, we said we will continue with it and put timelines on them. They said that particular document, they can't change a dot or a comma.
Madaktari sasa wamepewa hadi Jumatatu saa 3:30 asubuhi kutia sahihi hati hiyo ya makubaliano, la sivyo wakabiliane na adhabu.
We cannot let our people to continue dying. We will have no choice but to replace them.
Mgomo wa madaktari sasa uko katika siku ya 53, lakini wanasisitiza kwamba sharti masuala yao yote yashughulikiwe kikamilifu kabla ya wao kumaliza mgomo. Martin Mwangi, NTV.